Ukikosa nguvu ya Mungu ni sana kwamba hauna kitu. Na ndio maana watu wa Mungu, sio watu wote ambao wamefeli maisha walifeli kwa sababu hawana elimu. Wengine walikosa kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Ukikosa nguvu za Mungu, oh, ngoja tuwape huu mfano wakati tunamalizia hapa. Hebu tuambie yule mama ambaye tulikutana naye, tusitaje sehemu gani, alikuwa anasema ana watoto wangapi?
Watoto 6.
Ehe. Yeye anafanya kazi gani?
Yeye alisema kwa sasa hana kazi yoyote, ila mume wake alimkimbia miaka 4 iliyopita.
Ila mume wake yuko wapi? Na mume wake ana watoto wengine wangapi?
Yeye amezaa naye watoto 6.
Alafu yule mwanaume?
Yule mwanaume nje ana watoto 9. Kwa hiyo jumla ni watoto 15.
Sawa.
Ila amemkimbia miaka 4 iliyopita.
Kwanza unaelewa hiyo kitu eh? Sawa. Anaishije? Afanye kazi.
Amesema alikuwa anauza chapati na supu, lakini alipougua hapo katikati akawa amepoteza ile biashara. Au watoto 6 alionao, kuna watoto wakubwa kabisa ambao akasema watoto wawili ni bodaboda, wanaendesha bodaboda, alafu na wakike wengine ni wakubwa lakini hawana kazi, kwa yuko nao pale nyumbani.
Ndio.
Alafu mtoto wa mwisho yuko la 4, lakini kwa sababu hana kazi anawakamata wale watoto wake wakubwa ndo walete pesa ya matumizi nyumbani, kwa sababu yeye hana kazi.
Na wasipoleta na wafanyaje?
Anasema anakaa nao, anawafokea sana,
Kwa nini amlete hela za matumizi nyumbani?
kwa nini amleti hela? Na anasema watoto hawamsikilizi kabisa, kwa sababu pia yani wanamuona kama hana kitu anaweza kuambia, kwa sababu wao ndo wanaotoa pesa ya mboga, na wote watoto 6 anakaa nao nyumbani hapo, hakuna mtoto anayejitegemea.
Huyu mtu nafikiri hana akili, lakini amefika mahali ambapo uwezo wake umefanya nini? Umeisha. Kwa yeyote aliyeko mbele yake ni mtaji. Now, huyu mama kwa kitendo hicho tu maana anawalaani hawa watoto kuanzia hapo. Kwa sababu kama unawafokea watoto kwamba amnilei, amnilishi, you curse those children. Na ana nguvu mzee, mkifikiri azeeka. Ni kijana, hata mama yangu hapo ni mzee kabisa. Ni kijana, yani hawa watoto sita, nafikiri alianza kuzaa akiwa na miaka 15, 16 hivi. Ni kijana na umri wa kati, lakini analaani watoto. Kwa nini amnilei? Kwa nini amnisaidii? Na vijana ndio wanakuwa na wanakutana na changamoto, wanakosa pesa wakati mwingine, lakini ni lazima walete pesa za matumizi nyumbani. Na usisahau anayekuhudumia ndiye anayekucontrol. Ha? Si mmenisikia? Yeah. Kama mtoto wako ndo anayekulea, ndo atakayekuwa na kucontrol. Kwa huwezi kupata heshima kama mzazi unapokuwa unalelewa na watoto. Ina maana tusiwalee wazazi wetu? No. Sio wajibu wa mtoto kulea mzazi. Tunapaswa kuwasaidia wazazi wetu. Hakuna mtoto anayemlea mama, hakuna mtoto anayemlea baba. Na mtoto yote anayelea baba, anayelea mama, atakufa mapema. Atamwacha baba na mama wakiwa hai. I really assure you. Hii ndio maana unaona vijana wadogo wanakufa, wanakufa kabla ya wakati wao. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba jukumu lisilo wao. Ila kila wajibu wa kila mtoto ni kuwasaidia wazazi, kuhakikisha kwamba wazazi wanaishi vizuri kwa kadiri anavyoweza. Lakini jukumu la kila mzazi kumlisisha mtoto mali na fedha na majumba, kasoro kitu kimoja, mke mwema anatoka kwa nani? Na hata mke pia mzazi nitakaa mlipie mahali mtoto. Unasema sasa mtoto mama au mzazi atafaidika nini kutoka kwa mtoto? Ile tu kwamba mtoto amefanikiwa, hiyo ndo faraja ya baba na mama. Na ikiwa nje na hapo, ina maana baba hakufanya kwa upendo, alifanya kwa uwekezaji. Kwa kila mtoto uliyeko hapa ambaye unakuwa na kuongezeka, hakikisha unajijenga sasa hivi, unakuwa na nguvu za Mungu wewe mwenyewe personally, ili maisha ya uzeeni yasije yakakushinda ukaanza kuwalaani watoto wako.
Amen.
Kama nielewa sema amen.
Amen.
Punguza starehe za sasa hivi, punguza anasa za sasa hivi, jiinvest kumtafuta Mungu, tafuta maisha. Kwanza ukimtafuta Mungu maisha yanakutafuta.
Amen.
Mmenielewa ninachowaambia?
Amen.
Either you choose to follow life, to look after life, or you look God. Ukimfuata Mungu, ukimpata Mungu, maisha yanaanza kukupata, yanaanza kukufuata. Na ndio maana kanuni inakataa kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, umtafute Mungu kwa moyo wako wote, alafu maisha yakubabaishe. Watu wa Mungu, niwaambieni kitu. Mtu yoyote unaona na struggle na maisha kila siku anahangaika, ni swala la mahusiano na Mungu. Na wahakikishie. Nikupe siri moja, hii itakusaidia pia. Baba yako na mama yako wakifika miaka 80 wanahesabika kuwa ni wazee kibibilia, sio 70. Wakifika miaka mingapi? 80 wanahesabika kuwa ni wazee kibibilia. Usipowachukua na kuwasaidia na kuwatunza, na fikiria wakati wana miaka 80, una miaka 42, umejijenga vya kutosha kwamba utatunza na maisha ya wazee wako?
Kwa unagundua kwamba hapa katikati hii age tulio nayo sio age ya kushinda kwenye vibanda vya mpira. Sio miaka ya kubeti. Sio miaka ya mahangaiko. Ni miaka ya kumtafuta Mungu na nguvu zake. Ni miaka ya kupambana kuhakikisha kwamba tunajenga base nzuri ya maisha na uwekezaji. Hapa nikisema ni nani anipe milioni 2 hapa, milioni 2 nyingi hapa. Unafikiri huu umri kutokuwa na hela ni mpango wa Mungu? Tatizo la maskini wanataka faraja. Huu umri kutokuwa na milioni 2, milioni ni laana kama laana zingine. Usijione kama ni mdogo. Lazima tuzikatae laana za umaskini. Kwani Pogba na miaka mingapi, watu wa Mungu? Mchezaji maarufu sasa hivi zaidi mdogo mdogo anaitwa nani? Watu wa mpira. Kylian Mbappe. Mbappe ana miaka mingapi? 25. Kama una miaka 25 hapa na huwezi kujificha. Mbona unataka kunyosha afu na tumekuona yuko wewe yupo ambaye ana miaka 17 na ana nguvu kweli. Very powerful. Kwa usijitetee huu maskini ulio nao. Hizi shida ulizo nazo, weka binti, unajiona kadogo. Wako mabinti wenzako kama wewe tayari walishakuwa mabalozi ambassador wa mabrandi makubwa. Wewe unaona kama Instagram ni dhambi. Mnafuga tu manywele tu makubwa, mnashinda saluni. Nyie hamjajua kwamba hizo nywele zidesigniwe ili uwe balozi, ujionyeshe, ufanyaje. Usirizike na maisha ya kawaida yasiyo na matokeo, kwa sababu Mungu anataka tuwe na maisha yenye matokeo. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Yani usikubali kulizika. Yani you know today the kind of it is own. Take a good courage and do something and don't give up. Kwanza si mnaniona mentor wenu mwenyewe yani mgumu balaa yani. Mimi ni mgumu, mimi ni fighter, mimi ni tough. Mimi ni jet fighter ya Mungu duniani. No retreat. Yani mimi ndo no retreat, mimi ndo no surrender mwenyewe. I can't give up kwa sababu najua my God is alive. Mungu wangu bado anaishi. Mungu wangu bado anaweza.
Amen.
Mungu wangu ni mfalme.
Amen.
Mungu wangu ni kiongozi. I know that.
Amen.
Fanya kitu. Fanya kitu. Usirizike hapo ulipo. Fanya kitu zaidi ya hapo. There is something more. Kuna kitu zaidi ya hapo. Do it. Wake up your mind. Wake up your brain. Do something. Listen, hii ni intensive class. Hili darasa ni intensive. And all it does ni kukuletea courage, kukuletea ujasiri kwamba wewe una kitu cha thamani, and then kifanye. Ongeza effort, ongeza kukiwekezea muda. Usifanye kama unabahatisha, fanya kwa kumaanisha. Kama inaelewa sema amen.
Amen.